Hali gani mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Sasa kutokana na taarifa ambayo imeonekana inazungumzwa na watu wengi, mashabiki wa soka, mashabiki wa mpira, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini mashabiki wa timu mbalimbali ikiwepo Simba Sports Club, juu ya taarifa ambayo inaendelea ambayo inamhusu goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali na sio mwingine ni Screen Protector Djigui Diarra, lakini pia goalkeeper namba 1 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa NBC Premier League, unaweza ukasema hivyo. Ni taarifa ambayo imeonekana kuwa viral kwa kiasi kikubwa, watu wameonekana kuizungumza katika muktadha mbalimbali, lakini UhondoTV tumeona tuweze kuigusia kwa kina zaidi kuhusiana na hiyo taarifa ambayo imekuwa inaendelea na imekuwa inazungumzwa na wadau wengi wa soka kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa inazungumzwa na wadau wengi wa mpira kwenye vijiwe vya kahawa. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinawakumba magolikipa wengi duniani, lakini pia magolikipa wengi ambao wanashiriki kwenye ligi ya Tanzania Bara, I mean NBC Premier League especially, au sasa golikipa wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Djigui Diarra. Kuna magoli ambayo amekuwa anafungwa, watu wamekuwa wanazungumza kwa kiasi kikubwa kwamba magoli ambayo amekuwa anafungwa Diarra sio magoli ambao maybe wangetarajia kwamba angefungwa, kwa sababu sote tunaamini kwamba Diarra ni international classic goalkeeper, golikipa bora kabisa wa kimataifa ambaye ana uwezo mkubwa, na sio wa kimataifa peke yake, golikipa ambaye anaaminiwa mpaka kwenye timu ya taifa ya Mali, golikipa mpaka ambaye anaaminiwa kwenye klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi. Lakini mashabiki wenyewe wanaamini kwamba kile kitu ambacho amekuwa anakifanya, wanaamini kwamba ni makosa binafsi ya mchezaji au makosa binafsi ya golikipa. Sasa hili linaweza likaathiri vipi kwa golikipa wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Diarra? Cha kwanza, pressure ikiwepo kwa mashabiki wengi wakiwa wanamwandama kwamba golikipa anafanya makosa kwa kiasi kikubwa, lakini golikipa maybe aoneshi ushirikiano kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaamini kwamba football au mpira wa miguu transition zinaanzia kwa golikipa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba makocha wengi waga wanatumia magolikipa, especially modern football au mpira wa kisasa, unahitaji golikipa awe na uwezo mkubwa miguuni, lakini awe na uwezo mkubwa mikononi, ambao tunasema kwamba ni saving, kwa sababu ukijaribu kumwangalia Diarra ni moja kati ya golikipa ambaye amekuwa na ubunifu, lakini amekuwa na ubora sana, miguu yake imekuwa inamlipa kwa kiasi kikubwa on how to translate about ball kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, namna ambavyo anaweza akaanzisha mpira kutoka kwenye area A kwenda area B ni kitu ambacho kimekuwa kinamsaidia Diarra. Lakini kwa shutuma na tuma ambao mashabiki wengi wamekuwa wanamzungumzia Diarra kwamba maybe kuna madhaifu makubwa sana au makosa makubwa sana ambao amekuwa anayafanya, kwa sababu moja kati ya stori kubwa ni kwa mfano kwenye game ambayo iliisha ambayo Dar es Salaam Young Africans walipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars, game ambayo wadau wengi wa soka walikuwa na mitazamo tofauti kwa kiasi kikubwa, lakini baada ya mchezo kutamatika unaona kwamba Diarra aliweza kushambuliwa kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa timu mbalimbali, mashabiki wa timu pinzani, kwamba maybe Diarra kwa ile kosa ambalo amelifanya, goli ambalo lilifungwa na Jonathan Sowah, wanaamini kwamba yalikuwa ni makosa binafsi ya golikipa au makosa binafsi ya mchezaji, na hiki ndio chanzo kikubwa sana ambacho kimepelekea Diarra mashabiki kuweza kumwataki au kumvamia au kuanza kuzungumza mambo mengi, maneno mengi juu ya Diarra kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakifanya. Lakini hiyo ndio story kubwa. Lakini ukiachana mchezo wa mabingwa wa kihistoria ambao ulikuwa unakutanisha Yanga dhidi ya Singida Black Stars, mchezo mkubwa kabisa NBC Premier League. Baada ya mchezo huo kutamatika na kufanya kosa wakaadhibiwa na Jonathan Sowah, mchezaji wa Singida Black Stars. Kuna game nyingine ambao nimejaribu kurelate yale matukio yote ambayo Diarra ameonekana kukutwa na hatia kwamba inawezekana anasababisha mwenyewe au ni makosa binafsi ya golikipa au hana uwezo pia, kwa sababu mashabiki wamekuwa wanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Kosa lingine ni kwa mfano kwenye ile mechi ambayo ilikuwa inakutanisha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tabora United, ambavyo Tabora United siku hiyo Walipata ushindi wa goli 3-1, na moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa kwenye peak performance kwa kiasi kikubwa ni Offen Chikola ambaye alifanikiwa kufunga goli 2, lakini kuna madhaifu ambao watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Diarra alikuwa anayaonesha, na sio mchezo huu wa Tabora United. Kwa mfano kuna game nyingine ambao ulikutanisha Dar es Salaam Africans na TP Mazembe, unaona kama madhaifu ambao yalikuwepo, lakini game nyingine ni Al Hilal Omdurman na Dar es Salaam Africans, kuna madhaifu ambao mashabiki wanaamini kwamba Diarra alikuwa anayaonesha. Kwa hiyo ukijaribu ku make kama comparison kwa kiasi kikubwa au ulinganifu, unaona kwamba kuna michezo mingi ya kimataifa ambayo Diarra amehusika kwenye issue nzima maybe ya poor performance au kufanya mistake au kufanya makosa kwa kiasi kikubwa, lakini kuna game nyingine za NBC Premier League ambao Diarra ameonekana mwenyewe kufanya makosa. Lakini kwangu mimi nafikiri kwamba ni matukio ya kawaida kwenye football, kwenye mpira wa miguu, kwa sababu waga yanatokeaga. Mtazamaji wa UhondoTV, kikubwa ambacho na kushauri, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV.